Naitwa Tuloson Nyalaja na mwakilisha mganga mkuu wa mkoa. Hapa mkoani kwetu Mwanza, awamu ya kwanza ilianza 2016 na kwamba mpango huu una awamu 4. Jumla ya vyandarua 445,254 vinategemea kugawiwa katika awamu hii. Zoezi hili linaanza tarehe 8 mpaka tarehe 23 mwezi wa 10 2019. Shule zote zilizoko mkoani Mwanza ambazo ni 976 zitashirikishwa na zitapata net au vyandarua. Na madarasa kama ambavyo MC ametaja ni kuanzia darasa la 3 mpaka darasa la 6. Ndugu mkuu wa mkoa na mgeni rasmi katika shughuli hii, na kuomba kama mgeni rasmi uweze kutuzindulia zoezi hili na wahusika au kupitia vijana wetu wapate maelekezo ya kutumia neti hizi, na kwamba neti hizi hazitakuwa za kuwagawia wageni, bali tuzitumie sisi wenyewe katika kulinda afya zetu.
Ukitaka kuwa na zoezi lolote endelevu, anza na watoto ili kujenga utamaduni, kujenga mazoea ya kujua kwamba vita hivi ni vya kudumu. Watoto hawa wakishaelewa tokea sasa, manake watatumia vyandarua, watapambana na malaria, na watakapokuwa watu wazima nao kwa mazoea na utamaduni huo uliojengeka watahakikisha familia zao nazo zinalindwa. Kwa hiyo kumekuwa na programu ile ya upuliziaji dawa zile za ukoko ili kupambana na mazalia, lakini na mbu wenyewe. Kumekuwa na programu sasa kama hii ambayo vinatolewa vyandarua ambavyo vina vinyunyizi dawa ambayo ni ya muda mrefu. Hapa wakati watu wanatuelekeza jinsi ya kutumia vyandarua, wametuambia jinsi gani ya kufua vile vyandarua, jinsi gani ya kuvitunza. Vyandarua hivi matumizi yake ni kujikinga na mbu sisi binadamu, wala sio vya kufugia kuku wala vya kulindia bustani. Kwa hili lizingatiwe. Programu hii inaanza leo tarehe 9, itaisha takribani baada ya wiki mbili tarehe 23. Kwa hiyo tunategemea wenzetu wanaosimamia programu hizi kwenye halmashauri zetu, idara za afya na idara zingine kama za elimu, basi ushirikiano uwe mkubwa na tuhakikishe kwamba zoezi linakuwa na ufanisi na hakuna ubadhirifu wowote utakaotokea. Vyandarua hivyo wapewe watoto, maelekezo na wazazi, ili vifike nyumbani na vitumike kwa watoto, sio kwa wageni. Imesemwa hapa, vitumike kwa watoto wanaoishi kwenye kaya husika. Programu itafanywa kwenye shule zote za msingi 976 zilizoko kwenye halmashauri zote 8 za mkoa wetu wa Mwanza, na vinategemewa kugawiwa vyandarua takriban 445,254. Kama serikali tutafuatilia kuthibitisha kama kweli vyandarua hivi vimeenda kwa walengwa. Lakini yote haya hayana maana kama hatutaendelea kutoa hamasa na elimu kwenye jamii ili watoto walale kwenye vyandarua. Sasa hivi sisi kama mkoa tuko kwenye 8%. Kitaifa maambukizi ni 7%. Maanake kama mkoa tuko juu kwa 1%. Kwa kuna kazi kubwa ya kufanya ili angalau tuwe kwenye ule wastani wa kitaifa. Lakini lengo sio kuwa wastani wa kitaifa, lengo kuwa na maambukizi sifuri ya malaria. Hilo ndio lengo kuu, lakini lazima tuende kwa hatua. Kwa sisi kama mkoa, uongozi, tutajitahidi kuhakikisha kwamba programu hii inafanikiwa sana. Baada ya kusema haya, niwapongeze sana wafadhili wetu, wabia wenzetu wa maendeleo, serikali ya awamu ya 5 chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli. Na mimi ninachotegemea ni kwamba ufanisi wa zoezi hili kwenye mkoa wa Mwanza utakuwa wa juu zaidi kuliko mahali pengine kokote hapa nchini. Kwa hiyo nitangaze rasmi kuzinduliwa kwa zoezi hili la kugawa vyandarua katika mashule yote ya mkoa wa Mwanza ambayo ni 976.
Kwa takriban wiki hizi mbili. Niwatakie kila laheri wale ambao watakuwa wanafanya utekelezaji wa zoezi hili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi kwa mkuu wa mkoa.
Kwa jina naitwa Bakari Hassani. Mimi hapa nasoma shule ya Nyanza, shule ya msingi ya Nyanza darasa la 6. Hivi vyandarua vinaenda kutusaidia kwa kutoa huduma au kwa kuzuia mbu na kwa kuzuia malaria. Mimi naomba tunawashauri tu wanafunzi wenzangu, wazazi watumie vyandarua hivi kwa kujikinga kwa malaria. Hivi vyandarua vitatusaidia sana. Naomba vitumike vinavyohitajika. Asanteni.
Kwa majina naitwa Matilda Kulwa Tole.
Leo tunaona leo hapa kumekuwa na ugawaji wa vyandarua kwa wanafunzi ili kujikinga na malaria. Unaona itaenda kuwasaidia nyinyi kama wanafunzi hivi vyandarua hivi?
Vitaenda kutusaidia kwanza, vitatusaidia kutougua malaria. Pili, kwanza malaria itapungua kwa kiasi kikubwa.
Unatoa wito gani kwa wanafunzi wenzio kujikinga na malaria kwa kutumia vyandarua hivi mlivyogawiwa?
Mimi nawasihi tu hiyo vyandarua wasivitumie kwa kazi nyingine, bali kuweka tu kwenye vitanda, kutandika, kulala, kuamka. Kama wakiona ni vichafu wanavifua.
Kwa jina naitwa Felista Boniface John, nasoma katika shule ya msingi Nyanza. Najisikia vizuri kupata chandarua hiki na nitakitumia katika kulala na kupunguza ugonjwa wa malaria.
Unafikiri sasa utafaidika nini na hicho chandarua?
Nitafaidika kupunguza ugonjwa wa malaria katika familia yetu na mimi pia.
Unawaambiaje watoto wenzio?
Na washauri wasiende kufugia kuku wala bata, ila waweze kulalia ili kupunguza ugonjwa wa malaria.